Ndugu yangu mpenzi na mfuatiliaji wa vipindi vyetu katika chaneli yetu hii ya Fakharu TV, leo katika masala mazima ya kuendelea kusaidiana na kupeana taaluma katika masala ya matibabu, leo tunapeleka kliniki nyumbani kwako, leo tunapeleka tiba nyumbani kwako, na leo katika miujiza ya miti mbalimbali, leo tutazungumzia mti wa pakanga. Mti huu wa pakanga ni mti mdogo sana ambao unajulikana kwa jina la Artemisia. Tunapozungumzia pakanga, ni mti ambao hivi karibuni umejizolea umaarufu sana kutokana na uwezo wake jinsi ya kutibu maradhi mbalimbali akiwemo maradhi haya ya korona. Mti huu wa pakanga ni mti ambao unapatikana katika majumba ya watu wengi sana, lakini pia unaweza kupata hadi katika maduka ya dawa ya asili ukiwa umekauka. Mti huu wa pakanga una miujiza mikubwa juu ya matibabu yake. Kwanza ndio mti pia unaoaminika katika kufanya detoxification ama kwenda kusafisha mwili wa mwanadamu, mti huu wa pakanga. Lakini mti ambao unafanya sifa sana ama unajipatia sifa katika kutibia maradhi mbalimbali yanayohusiana na matatizo ya mashaitani ama matatizo ya kichawi. Lakini pia ni mti ambao madaktari wengi bingwa wameenda kuuthibitisha mti huu katika matibabu mbalimbali ya masuala mazima ya kibiolojia juu ya matatizo mbalimbali yanayohusiana na maradhi ya kimifumo na yale maradhi ambukizi. Tunapozungumzia maradhi ya mifumo, kwanza lazima tuelewane. Maradhi ya mifumo ni maradhi ya mifumo. Hapa tunazungumzia maradhi ya figo, tunazungumzia maradhi ya moyo, tunazungumzia maradhi ya hata ya mfumo wa kizazi kiujumla. Lakini hapa leo tunataka tukaangalie juu ya miujiza ya mti huu wa pakanga katika kwenda kutibia maradhi mbalimbali yakiwemo maradhi yanayohusiana na mfumo wa figo. Tunapozungumzia mfumo wa figo, hapa tunazungumzia mfumo wa utoaji taka mwili, lakini pia tunazungumzia ni mfumo ambao unahusiana na masuala mazima ya kupatikana kwa mkojo. Sasa leo tunataka tuzungumzie maradhi yanayoweza kutibiwa na mmea huu mdogo sana, mmea wa pakanga ambao unapatikana nyumbani kwako ama katika maduka ya dawa ya asili ambayo yamekuzunguka hapo karibuni. Ndugu yangu, kaka yangu mtazamaji, pamoja na wengine wote wa malika mbalimbali, leo tunataka tukaangalie miujiza kiukweli ya mti huu wa pakanga. Tunaenda kusaidiana katika matatizo mbalimbali, hususani matatizo yafuatayo. Kwanza tutaangalia jinsi gani mmea huu wa pakanga unavyoweza kuondoa maradhi ya malaria ya mara kwa mara. Lakini pia tunaenda kuangalia jinsi gani mmea huu wa pakanga unaweza kuondoa matatizo yenye maradhi ama maradhi ya kupata mfumo wa damu katika mkojo. Lakini kuna wengine wanasumbuliwa na matatizo ya maumivu katika mkojo, lakini wengine wanasumbuliwa na kupata vibuja ama vimawe katika mkojo, ambao vimawe hivyo so automatically vyenyewe huwa vina asili ya kutokea katika kibofu, lakini pia huwa vina asili ya kutokea katika figo. Lakini kuna wengine wanasumbuliwa na maradhi ya vijiwe katika figo, lakini kuna wengine wanasumbuliwa na maradhi ya uchafu katika figo, lakini pia wengine wanasumbuliwa na maradhi ya kupata tatizo la maji katika figo. Usiofu mama yangu, usiofu kaka yangu, usiofu dada yangu, leo tunaenda kuondoa kwa idhini ya Allah maradhi tuliokuwa nayo kupitia mmea mdogo sana unaojulikana kama pakanga ama unajulikana kama Artemisia. Ewe ndugu yangu unayenisikiliza na kutizama video hii, kama endapo unasumbuliwa na maradhi haya, ikiwemo tatizo la vijiwe katika figo, ikiwemo tatizo la uchafu katika figo, ikiwemo tatizo la kupata maji katika figo, ama ikiwemo tatizo la kupata maumivu wakati wa kukojoa, ama ikiwemo tatizo la kupata damu katika mkojo wako, ama ikiwa una tatizo la kupata vijiwe ama vibuja katika njia ya mkojo, basi usihofu mama yangu, kaka yangu, dada yangu, hata ukiwa na tatizo la UTI la mara kwa mara, basi unaweza kujisaidia kupitia mti huu wa pakanga. Lakini pakanga inaweza kukusaidia ndugu yangu hata kama una maradhi ya malaria ya mara kwa mara ya muda mrefu, basi tumia mti huu wa pakanga katika maelekezo haya yafuatayo. Kwanza, unachotakiwa kukifanya pakanga hii ili uweze kutibia maradhi yote tuliyozungumza, basi tutaambatanisha na mimea mbalimbali ambayo mimea hii yenyewe pia yenyewe ina miujiza yake mikubwa, lakini tutakuja kuizungumza mmea mmoja baada ya mwingine juu ya miujiza yake katika kutibia maradhi mbalimbali ndani ya miili yetu. Unachotakiwa kukifanya ili uweze kutibia maradhi haya ambayo tumeyazungumza, matatizo la UTI, vijiwe katika figo, maumivu katika kukojoa, damu katika mkojo ama uchafuka kwa figo, unachotakiwa kukifanya, chukua pakanga yako ujazo wa mkono wako. Baada ya kuchukua pakanga ujazo wa mkono, tafuta malimao yako matano, yaoshe vizuri. Baada ya kuyaosha, yakate. Baada ya kuyakata malimao yako, tafuta na kitu kinachoitwa Kamun Aswad, yenyewe pia inapatikana katika maduka ya dawa ya asilia. Kisha tafuta na maji lita 1. Baada ya hapo, chukua sifuria, mimina maji yako ya lita 1. Baada ya kumimina, Chukua pakanga yako ujazo mkono, weka katika maji yale, na baada ya kumaliza chukua malimao yako, baada ya kuyakata yakamulie ndani ya maji. Baada ya kukamulia, chukua yale malimao yako, maganda yake ambayo bado hujamenya, yakatekate vipande, kisha mimina ama yaweke mule mule katika mchanganyiko wa maji yako ambayo tayari umechanganya na pakanga. Baada ya kumaliza, chukua kamun aswadi yako kijiko kimoja, mimina katika maji yale, kisha baada ya hapo mchanganyiko ule uweke katika jiko, chemsha walau dakika 5 mpaka dakika 7. Baada ya kuhakikisha kwamba imechemka vizuri mpaka malimao yako yamepoteza rangi yake ya kijani, yamekuja katika rangi ya njano, basi ipua. Na baada ya kuipua utaiacha ipoe kwa muda. Baada ya kupoa, basi chuje dawa yako vizuri, kisha irejeshe katika chupa yako. Utaona dawa yako imebadilika rangi, maji baada ya kuwa rangi ya kawaida yanakuja kuwa ni rangi ya kahawia. Japokuwa dawa hii ina uchungu kwa mbali kidogo, lakini usijali, inaenda kutibia maradhi yako mama yangu. Usijali, inaenda kutibia maradhi yako dada yangu, pamoja na kaka yangu na baba yangu hapo nyumbani ambapo tayari unasikiliza ama kuangalia klipu hii. Baada ya kuyafanya hayo sasa, ikishapoa umeshaweka kwenye chupa, unachotakiwa kufanya, tumia vijiko 4 ama vifuniko vya hiyo chupa 4 ambao ni mililita 5. Kifuniko kimoja kina mililita 5, utachukua mililita 20 utakunywa kwa maana vifuniko 4. Utakunywa dawa hiyo kwa maana asubuhi vifuniko 4, mchana vifuniko 4, jioni vifuniko 4. Utatumia zoezi hilo ndani ya siku 7. Kama una malaria yoyote sugu, basi malaria hiyo imepotea kwa idhini ya Allah baada ya kutumia mchanganyiko huo. Kama una maradhi kwenye vijiwe katika figo, kama una tatizo la malaria, kama una tatizo la UTI sugu, kama una tatizo la kupata damu katika mkojo ama maumivu wakati kukojoa, ndugu yangu nakwambia utakuja kunitafuta na kunionyesha miujiza ya dawa hiyo ambayo tayari nimekwambia ya masuala mazima, dawa ya kuangalia ndugu yangu kwa kuangalia klipu hii. Lakini usiache kukomenti ama kutoa maelezo juu ya haya ambayo tunakwambia, na baada ya kufanikiwa usiache kurudi kututafuta kwa namba hizo, ili mradi upate taarifa zaidi na ubora wa madawa mengine na miujiza yako inshallah. Kwa haya machache, mimi ndugu yako katika imani Dr. Hussein Ngaokola, tupo katika kuendelea kupeana tiba. Usisahau kusubscribe na kushare katika haya tunapeana taarifa inshallah.